Mimi nitoe shukrani nyingi. Tunajua serikali yetu, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya. Katika sekta nyingi amefanya, lakini na sekta ya afya nayo kwa kweli ameifanyia kazi kuanzia vifaa, majengo, miundombinu, madawa na kila kitu, watumishi na vitu vingi. Lakini tunafahamu kuwa bado safari hii ya maendeleo haina mwisho. Kila siku tunafanya, lakini watu wanaongezeka, magonjwa yanabadilika na vitu vingine, kwa mahitaji hayafiki mwisho hata siku moja. Na niliwahi kumsikia mtu mmoja akisema, wewe ukitaka kufanya biashara bwana, fanya biashara maduka madawa nini, kwa sababu magonjwa hayaishagi hapa duniani. Yaani wewe kila siku biashara hiyo itakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo ukienda kwenye sekta ya afya unagusa mahali ambapo kila siku pana uhitaji mpya. Kwa hiyo pamoja na kuwa serikali imefanya kazi nzuri, lakini tunajua hata tukinunua mashuka leo 1000 au 100,000 au mangapi, baada ya muda yanachakaa, yanatakiwa yapatikane mengine. Kwa hiyo mashuka haya mnayotuletea, nitoe shukrani sana. Yatakuwa na mchango mkubwa kwa wagonjwa ambao watafika katika matibabu kwenye hospitali zetu ambazo watapata nafasi ya kugawiwa mashuka haya, na yataleta kumbukumbu nzuri kwa sababu shuka jipya huwa lina mng'ao fulani hivi tofauti na ile kasi. Kwa hiyo watakuwa na siku hizi huwa naona mna mtindo sijaona, lakini huwa yanaandikwaga maandishi makubwa kweli, hata mgonjwa akinyanyuka naona ameandikwa TANESCO pale. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli. Hii hela ambayo mmeitumia huenda ambako ingekuwa kule hospitali inataka kununua mashuka, sasa itaenda kununua madawa na wagonjwa watafurahia kupata huduma nzuri zaidi. Kwa hiyo mchango huu sisi kwetu ni wa thamani sana na ni mkubwa sana, tunauthamini na kuheshimu, na tutaendelea kukumbuka kuwa kuna SACCOS inaitwa TANESCO-SACCOS ambayo imekuwa imejenga mahusiano mazuri na Watanzania, lakini wakati huu imejenga mahusiano mazuri na sisi Wanadodoma. Asanteni sana na hongereni sana. Lakini pia hata wagonjwa wataendelea kuona na kuijua kuwa kuna SACCOS inaitwa TANESCO, kwa sababu huwa siku hizi utaalamu na ujanja ni kuandika andika pale. Hata sisi tusikosema mashuka yametoka wapi, wenyewe wataona tu yale maandishi na watajua. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza na kuwashukuru. Na sisi ambao tunaenda kupokea mashuka haya, bahati nzuri kwa mpango wenzangu walioniambia hapa, tutagawagawa wilaya zote. Yaani nikawa natamani sana, hivi wanajua tunagawa wilaya zote, hivi wametupaje, si waongeze tu idadi. Maana tuna wilaya sisi 7 hapa Dodoma, halmashauri 8. Kwa hiyo tukiagawa itakuwa kila mtu anapata kidogo kidogo. Kwa hiyo huenda mashuka haya yakafika mbali, lakini mchango huu utaenda kugusa maisha ya Wanadodoma kwa wilaya zao zote. Ndio maana unasikia hapa kuna makatibu tawala wametambulishwa, wametoka wilaya mbalimbali. Ingewezekana mngeamua hela hii kwa sema jamani, faida hii jamani, SACCOS tukajipongeze, twende kule Tarangire, sijui Serengeti tukashangilie. Lakini kwa upendo mkubwa wa Tanzania, lakini kwa utashi na uzalendo mkubwa wa viongozi labda na wanachama wa SACCOS kwa pamoja, mkasema hapana, yako mahitaji ya wenzetu ambao wanahitaji huduma mahospitalini, badala ya kwenda kuzitumia hizi hela kwa shughuli nyingine, twende tukapeleke kwa ajili ya kusaidia juhudi kubwa ya serikali ambayo inafanyika. Kwa hiyo ni wapongeze na niwashukuru sana, na niwaahidi kuwa mashuka haya tutahakikisha tunayasimamia yanafika kwa walengwa kama yalivyokusudiwa. Jamani, mmesikia hawa wametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunayafikisha, na siku nyingine mkitandika kwenye vitanda hata picha mnapiga waone kuwa mnawatumia. Leo shuka lao hapa ni hospitali ya Mpwapwa, naona shuka limetandikwa pale linaonekana, ili angalau nao inawatia moyo. Hapa amesema anangoja mikoa mingine, tukiwaambia hapa vizuri makao makuu, na akaona mgonjwa anasema nashukuru jamani SACCOS TANESCO, si mwaka kesho wanaamua kuleta mengine tena pale.